Nimwambie Jide nampenda sana. Sijui amewaza nini. Aliona nafikiri tukitupiana shades mimi na nigga hapa kana, hey, you guys, what's wrong with you? Unajua yeye ni mdada, ni mama by the way. Najua nyinyi wote wadogo zangu, mkimaliza bangi zenu mtachill. Nikamwambia okay sister, tumemaliza. Akagundua there is nothing in person. Kwamba yani tunaenda tunazungumzia kwamba oh, I hate you, ndakumind it, no, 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 no. Most of the people wanafikiria hivyo. It's not true. Ajibu alitoka Simba akaja Yanga, sasa hivi anashangiliwa vile vile kama alivyokuwa Simba. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Jide mwambie ana mtihani mkubwa sana ingawa ni mdogo. Machizi wanakuja huko wana njaa. Machizi wanaondoka wamejikoki, yani hawajala hata breakfast. Cha msingi. Afu sister masaa yake mafupi amesema eti lunch tu hadi jioni. Mwambie bwana tunakaa naye siku mbili, tutafuta hata hoteli. Kwa hiyo dada yetu, I appreciate you. Unapitia misukosuko mingi sana kwenye hii industry ambayo pia sisi tumepitia mpaka tumezoea. Yani. Unajua ukimwona kobe juu ya mti ujue kapandishwa. Kobe anaweza kupanda juu ya mti. Ukimwona simba town ujue anafugwa na mtu. Simba anakaa Mikumi, Manyara, wapi wapi. We simba amekatiza Kariakoo, hamna, huyo simba wa mtu. Mtu ndo anamfuga. Kwa hiyo hayo ni matatizo madogo madogo yanatokea. Mimi ninachomfurahia dadangu bado ni strong, bado amekuwa ni inspiration kwa watoto wengi wa kike, au sio? Tuna mambo mengi sana ya kufanya naye, bado sanaa yetu inamhitaji na nini nini. Unajua haujui thamani ya ulichonacho mpaka kikipotea, eh? Sasa hivi nafikiri watu ndio wanaona umuhimu wa Mzee Majuto baada ya kuwa mzee tuko naye, rest in peace kwake, au sio? Kwa hiyo so far nafikiri sijui ungetufuata tena na kamera zako hiyo siku ya huo mtoko ndio ungepata zaidi. Manake hapa kuja hivi naona kama yani hautoelewa. Hebu tufuate tena.
Nataka tukifanya lunch na JD, we need more cameras.
Yeah, we need.
We'll be doing lunch and stories and cameras. So it's a document.
It's a documentary. Hapo ni kama diary ya Lady Jaydee, lakini sasa hivi ni diary ya
It's a brand new. So mtu wa kwanza, look, this is sign SNS. This is the first people to be there. They got a official access. Wamepata official ya kutimba hapo kwenye hiyo shughuli kuchukua matukio wanayotaka while we having lunch.
inamaanisha kwenye budget na wenyewe wanaongezeka.
Sasa Jidi hapo tutamtoboa sana macho. Lakini sikiza, Judith ashindi. Bwana Judith Wambura, Lady Jaydee ashindi, najua. Wataongezeka SNS, lakini naomba tafadhali kampuni yao itahusika. Oya.
Wasifanye dada ajute kuzaliwa.
Alafu kweli. Sikiliza, tutawalika hawa wapo nyuma ya kamera, kula na nini, ile usafiri juu yao, hatuhusiki na chochote.
Tutakunywa hata maji tu.
Maji yanawatosha.
Afu wasi wanaipa hapo hawa. Hawa wanaipa hapo hawana noma hata maji na fegi fegi.
Sema naweza kuwapunguzia kidogo menyu yangu.
Amna, sio tatizo.
Hey, yo, no, let's say this one. Shout to Lady Jaydee. We're gonna have fun na SNS watakuwa wa kwanza, wageni waalikwa watakuwepo siku hiyo live, lakini story kula kwena
Tuko one label production, eh. Niko kwenye studio ya Zizi Jide, karibu hapa bwana. Kuna joto kama hivi na sweat, lakini nimesikia hapa.
wataona SNS watakubali, lakini tafadhali jamani, tutakuwa na share menu sema kimtindo, sio kwamba ile.
Piga na hiyo ngoma. Alafu huo usiku kwa nini hata isiwe siku tutapiga hata ngoma. Mimi Jide namdai ile ngoma yake ya binti ile. Aliniambia ni sasa ni kwa majani ukatafuta ile. Nitaipata binti ya zamani.
Look, ayo, tutabeba pale, tutakuwa na kinanda live. Hiki hapa tutabeba kikubwa.
Yule bwana yule nani yule anapiga
Tutakuwa napiga gitaa, tutakuwa tunaimba, tunakula lunch na freestyle, lakini SNS ndio waliko wa kwanza na siku hiyo lazima wawepo na watakuwa nyuma ya kamera. Sema kula.
Bwana kula mbakishie baba bwana.
Okay, sawa. We see you that day. Like SNS gonna be live. Wanaweza kufanya live on IG, wanaweza kaa pale live kwenye lunch na watachukua kila kitu. Tutaongea na brother wetu nyuma ya kamera, Big Brother Sky, because you've been supporting us since day one.
Ukisikia Sky wanaona kama dogo mpya mwimba trap. Bwana huu ni Fred Bundala ujue. Toka huko ma RFA wapi wapi way fucking back.
Let me explain about. Well, look, tunafanya interview. This is not a joke interview. Hapa tunafanya na brother Sky. Sky, look, this is a Sky. Look, look, look.
Skywalker man.
This is a Sky. Sky toka Radio Free Africa.
Mwanza huko.
Wengi wenu mlikuwa shule mnasoma, wengi wenu mlikuwa mnalialia, wengi wenu mlikuwa mnalalamika mshahara hulipwi.
Kabla hata watu wajaanza kulalamika walipi mshahara huko.
This is a Skywalker. Look, we do interviews with Skywalker.
Mshahara wako machizi yote wa Star TV wapi?
Shout out to Radio Free, shout out to everybody, shout out to all Mwanza.
Radio Free. Kiss.
Kiss FM. Hey,
Unajua Tamaduni Music watu walipata majina kwa ajili ya Kiss FM eh?
I remember Kiss FM.
Kiss FM ilikuwa kama radio yetu, kama tumeinunua ile.
This, look.
Tunamshukuru sana. Jeff Jerry, DJ Mali, D7.
Oh, Jeff Jerry, my man. D7. DJ Malis. Hey, yo, everybody.
Yeah, man.
Kid Boy.
Ilikuwa Mwanza music, Kid Boy, DJ Mali, my brother Malis.
Oh, Kid Boy, Kid Boy, shout out to you. Look, I to find interview na local people. That we do this with incredible people.
Extend the Rocker, man.
Hey, then, oh, yo, hey, then the rock, man, everybody. Look, this is a interviewee wakati tunafanya watu wengi wanawasikia sasa hivi walikuwa nyuma kamera, wengi walikuwa shule, watoto wadogo na rap, sasa hivi wanafanya freestyle.
Pia kwamba Sky ndo alikuwa na wao.
Skywalker anafanyia interview nafanya Salasala, it was 2010. It was talking about Maudi.
Tampa.
Angalia Salasala, angalia, look, Sky ananifanyia interview kuhusu Salasala, ikoje song nini?
Kiama.
Sasa hivi Sky anakaa Salasala. Look at this, man. This is quite about
Inabidi Salasala part 2 ije mzee.
sikia Salasala part 2 gotta do it. Sky anafanyia interview yuko Mwanza. Sasa hivi Sky anakaa Salasala. Kwa mzee wetu RIP mzee Mirumbe pembeni hapa ndo anakaa Sky. Alikuwa anafanya interview 10 years ago. Kwa hiyo this is not local people.
It's not a joke, man.
This is not a joke. We do interview with the legendaries na people ambao wametushape us. Walikuwa wanapiga nyimbo zetu mara tatu mara nne kwa siku kwenye kipindi to support us. So
Huo ndio muda tuko tunaonekana tunapendelewa huo.
watu wanahisi tunapendelewa kwa sababu walikuwa hapo wanafanya hizo kazi, walikuwa wako real. Thank you. Star TV.
Juzi juzi niliona jamaa alicomment kwa Gerard Ando, yule mtangazaji kule, mimi katia neno pale. Hayo tutaongea baadaye.
No, look, easy. No, look, no, we nice, man. We're doing good. Thank you, SNS. Thank you to Big Brother Sky. Thank you to everybody. Thank you for all us who support us. Kila mtu, everybody, we love you. And
Bwana, hii ni gundi eh, umnige amalizi, labda nitie gundi huo mdomo.
oh, respect the legends.
Acha kuongea.
No, not nice. No.
Okay, finish.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.